Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Sallallahu
أعاذنا الله من النار. Tuanze kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
jalla jalaluhu.
Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin.
Amin, amin, amin ya rabbil alamin, ya rabbil alamin.
Wiki jana ndugu zangu, tulianza kuifasiri aya ya 6 sawa na kundi la pili katika makundi matatu ya watu ambao Allah amewazungumza mwanzoni wa Suratul Baqara. Alizungumza Allah aya 4 za kuwasifu waaminifu na aya 2 za kuwaelekea makafiri na aya 13 za kuwazungumzia wanafiki. Kwa hivyo tumeingia kwenye kundi la pili la makafiri, na tulizungumza wiki jana sehemu ya aya tu ya 6, kauli ya Allah, innal ladhina kafaru. Tuliishia hapo. Kwa hivyo leo tutamalizia sehemu yenye kubaki, kadhalika tuingie na kwenye aya ya 7 ili tumalizie ili kundi la pili insha Allahu ta'ala. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ndivyo Allah anavyosema kwenye kitabu chetu, wanatuambia innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliomkufuru Allah, Mustamiruna ala dalalihim, wakawa ni wenye kuendelea katika upotevu wao, wa inadihim, na upinzani wao na ukakamavu wao. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa indharuka lahum wa adamuhu sawa, wewe kuwaonya au kuwaacha yote ni sawa tu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani wewe kuwatolea mawaidha au ukitaka ukawaacha hivyo hivyo ni sawa tu. Subhanallah, ni sawa. Maana yake aje? La yu'minun, hawatofanyaje? Hawatoamini. Hiyo ni tafsiri ambayo tuko nayo mkitabu. Kwenye sharhe ya vitabu vingine, ndugu zangu, aya hii ina mambo makubwa sana, sehemu ambayo imetubakilia hii. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, Allah akasema sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, ni sawa kwao. Wafasiri wakatwambia lam yakul llahu tabaraka wa taala sawaun alaika aandhartahum. Sikiliza tofauti kwa hapo katika maneno mawili. Allah anamwambia mtume ni sawa kwa wale makafiri kuwatolea mawaidha au kutowatolea mawaidha, ni sawa kwa wale makafiri. Wafasiri wakasema, lakini Allah hajasema sawaun alaika, ni sawa kwako wewe mtume. Jamani, tuko pamoja hapo? Allah anazungumza na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha anampa habari ya kwamba hakika wale waliokufuru.
Sallallahu alayhi
Kisha Allah akasemaje? Sawaun alaihim, ni sawa kwa wale makafiri, sio sawaun alaika, ni sawa kwako. Wakasema hivyo wanawazuoni, wakatupa faida ndugu zangu. Kwa nini Allah akusema ni sawa kwako kuwaonya au kutowaonya hawatoamini? Akasema ni sawa kwao kuwaonya au kutowaonya hawatoamini. Wakasema wafasiri, liannahu binisbati lahu sallallahu alayhi wasallama la yastawi al-amran, kwa kuwa haya mambo mawili yamesemwa hapo. Kabla sijaendelea, mambo gani nataka nivute tuwe pamoja? Mambo gani? Kuwaonya au kuto waonya. Allah akasema kwa wale makafiri ni sawa kwao, lakini akusema kwako wewe mtume ni sawa. Ndio akatwambia wafasiri, liannahu binisbati lahu sallallahu alaihi wasallama la yastawi al-amran, kwake mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haya mambo mawili hayako sawa, sio sawa, sio sawa.
sallallahu alayhi wasallam.
Vipi? Idh huwa fi halati indharihi lahum, kwa kuwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika hali yake ya kuwaonya, kuwatahadharisha makafiri, kuwatahadharisha makafiri, muthabun, anapata thawabu, wa majurun, na anapata ujira.
Sallallahu alayhi wasallam.
Uongo kweli? Katika kwenda kuwaona. Hii ndio umuhimu wa kazi ya dawa. Ndio maana kazi ya dawa ukishaielewa huwezi ukaiacha. Ni mfano wa mtu amekupa kazi, anakwambia bwana, we chukua hizi ndizi weka pale barabarani. Jioni ukirudi, ukichuuza au haukuchuuza, mshahara wako wa milioni 5 kwa siku utazikuta siku hapo hapo, na atachoka kwa hiyo kazi.
Hakuna
Wewe unakwenda tu unajiwekea ndizi hapo, unajikalia, watu wakitaka waje, wakitaka wasije, unajua jioni zipo tu, lakini falmuradu umeingia uwanjani tu basi.
tapokea mshahara wangu.
Ndiye wanachoona wanatuambia kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hali yake ya kwenda kulingania, fi halati indharihi wal indhar, na neno indhar Amelifasiri Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, akasema ni i'lamun ma'a takhwifin wa tahdhir.
Sallallahu alayhi wasallam.
Neno indhar ni kumpa mtu habari ambayo ndani yake mna kumtisha, mna tishio na tahadhari. Ndiyo maana ya neno indhar, kumpa mtu habari ndani yake mna tishio na mna nini na mna tahadhari. Ndio yenye Allah anawapa makafiri. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwalingania watu kwake, hiyo hali hiyo humfanya yeye apate thawabu na anapata ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Ama fi halati adami indharihi, ama akiacha mtume katika hali yake ya kuacha kwenda kuwafikishia watu maneno ya Allah, huyo wakati Allah atamchukua mchukua wa adhabu, Allah atamwadhibu kwa kuwa atakuwa ameacha jambo ambalo amelazimishwa. Kwa nini? Li'annahu mukallafun bitablighi ma unzila ilayhi min rabbih, kwa kuwa amelazimishwa, yeye ni mukallaf, ametezwa nguvu na sheria ya kwenda kufikisha yale ambayo yaliyomteremkia kutoka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hizi hali mbili mtume sio sawa. Akifikisha kuna thawabu, akiacha kuna nini? Kuna adhabu. Wakasema ndiye maana Allah akumwambia mtume sawaun alaika, ni sawa kwako. Je, ingekuwa ni sawa kwako, ingekuwa hizo zote hali zote mbili ni sawa, kutoa au kutotoa, hausiki. Lakini akitoa kuna thawabu na ujira, akiacha kuna adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunatoa mara kwa mara, ndugu zangu, tangazo, tunakumbushana, ndugu zangu, tukae chini tusome tafsiri ya kitabu chetu. Tuna kitabu ndugu zangu, wallahi tuna kitabu, sio maskhara. Ukikaa chini ukatoa muda wako ukafuatilia, na masikitiko tu hapa msikitini, yani watu ni wastami wanakwenda vila vitabu, lakini Buterere kule alhamdulillah nakwenda na vijana wenye wako na vitabu. Kwa hivyo darasa la kule, huo ni ukweli, huwa nalipenda sana kuliko hili la hapa, kwa kuwa hili la hapa wanasema Waarabu mahufidha farra, vile wenye unahifadhi tu kichwani, kuna siku itafanyaje, napotea.
Tatoka
Lakini makutiba qarra, kilichoandikwa mzee kinabaki. Lakini tunakwenda hivyo hivyo tu. Kwa hivyo katika hali hizo mbili kwa mtume haziko sawa sawa. Akitoa kuna thawabu na ujira, na akiacha kuna adhabu. Ama kwa makafiri ndiye Allah akamwambia mtume sawaun alaika au alaihim. Alaihim ni sawa kwa wale makafiri kuwapa mawaidha au kutowapa mawaidha, la yu'minun, hawatofanyaje?
watu
Hawatoamini. Na ndio maana Allah akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunachukua sehemu ya aya katika surati Ar-Ra'd aya ya 40, Allah anamwambia mtume alaika albalagh, ni juu lako wewe kufanyaje? Kufikisha. Wa alaina alhisab, na ni juu yetu sisi hisabu. Na hii inatufundisha sisi kwenye uwanja wa dawa usiwage na visirani eti. Wallahi ule kijana ana roho ngumu, unajua aya zile nimemsomea, lakini wapi hata kusali akikusali, wewe hauhusiki na masala ya kuongoza, wewe unahusika na hidayatu al-irshadi, ya kumwelekeza tu mtu tu na kumbainishia njia nzuri. Lakini hidayatu tawfiq, hidaya ile ya kumfanya mtu atoke maasi, atoke mukafiri au Muislamu, au atoke maasi awe mcha Mungu, hiyo ni ya Allah. Kwa hivyo wewe fikisha tu. Na ndiyo maana tunaomba vitu viwili: juhudi unayofanya mchana kuwafikishia watu ya kuwapitia, na pana juhudi nyingine ya usiku, unaamka kwenye visimamo unamlilia nani?
Allah
Allah. Ya leo uliyoyazungumza yapate nafasi katika roho za wale uliowapitia. Sisi leo unajua tu ukisema tu nafikiri ndio usiku nalala. Asha, hapana. Naam. Amma al-kuffar, Ama makafiri kuna kwa maneno mawili, fasawaun alaihim aandhartahum am lam tunzirhum la yu'minun, kwao ni sawa kabisa, ukiwaonya au usiwaonyi hawawezi wakaamini. Ibn Uthaymeen akazungumza maneno mazuri rahimahullah, akasema fa innal insana, hakika mwanadamu, idha kana la yash'uru bil khawfi inda al maw'idha, anapokuwa hahisi uoga wakati anasikia mawaidha, wala bil iqbali ala Allah, wala wakati mtu anatolewa mawaidha hana nguvu ya kumwelekea Allah, akaacha maasi yake amsogelee Allah, akiwa hana hayo, basi eleweni ya kwamba huyo mtu anazo sifa katika sifa za makafiri. Yanaeleweka maneno jamani? Juu makafiri hata ndo Allah ametuambia fasawaun alaihim aandhartahum am lam tunzirhum ma hiya natija la yu'minun, hawaamini.
La yu'minun.
We Muislamu ushasikia mawaidha mara ngapi, lakini unaisikiaje roho yako? Inabidi tuwe tunatazama nafsi zetu, ndugu zangu. Chungulia ndani ya nafsi yako mara ngapi kuna mambo unayafanya, unakuja msikitini mambo hayamridhishi Allah, unakuja msikitini unaangukia mnusra, ndio tunaita sisi katika termi tekniki ni nusra. Khatibu wa Ijumaa utawaza alikuwa anakufuatilia wiki nzima wenyewe uko unafanya, ndio anakuja kuizungumza hapa. Huwa ukitokewa na hiyo hali unatoka msikitini ukoje?
Uko vibaya sana,
Umefurahi au umechukia? Tusemeshe ukweli.
uko vibaya sana,
Unatokaje? Tusemeshe ukweli.
uko vibaya, umechukia, umechukia, sio
Vibaya aje? Umechukia, umefurahi? Umechukia. Unasikia wale wao washewe wanaingia ingia mambo ya watu. Shehe wangu, mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa akifikia hapa anapenda kusema hivi: sasa Waislamu, kama hamtaki tuzungumzie mambo ya watu, nianze kuwazungumzia mambo ya mbuzi msikitini.
Allah, haiwezekani.
Tuambie hicho nipange hapa, ambie jamani, mbuzi, mbuzi, jamani, mbuzi, maana yake mnaona mbuzi. Haviko hivyo jamani. Wewe ukiangukia mwa hiyo hiyo ni nusra. Allah anakupenda, anataka urekebike. Kwa hivyo ndio Ibn Uthaymeen anasema ukimwona mtu Muislamu anakwenda hivyo mawaidha hayamtishi. Wako watu wengi hata kwenye khutba ya Ijumaa akitoka nje anamcheka rafiki yake, naona ulikuwa unalia msikitini, yule wanaume luzima usikia tayari kama pale ulizwa na nini, mimi siliagi ngangari. Tunamwambia mzee, unaliaga ni juu haujaguswa kwenye kote feble. Si unajua kila mtu ana ngambo yake ya udhaifu wake.
Kweli
Huyu halii kwa mawaidha, lakini inawezekana akenda kazini akakutana pana karatasi imeandikwa kwenye mlango bana, hawa ndo wamesimamishwa kwenye kazi, jina lake limwemo. Mwe mnasemaje? Na yeye alikuwa ishahama Buyenzi. Si unajua tena ashapata hela eh? Tuwezi kukaa na Waswahili. Swahili. Unama Buyenzi unaitukana eti. Acha hivyo bana. Wewe ulikuwa ndahangwa bwana, acha kutukana Buyenzi bwana. Sasa alishahamia kwenye miji mingine huko. Kapanga nyumba zile za hai. Maisha yake yameshakuwa ya juu. Ghafla kazini anafukuzwa. Unamuona mtu anatoka kule kubarabara kubwa Mkaburimbo, barabara ya lami, badala ya kutembea pembeni anatembelea katikati. Gari zina klaksone pam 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 pam, hasikii kwa mawazo. Iko najiwaza sasa hivi hela za nyumba zitatoka wapi? Mke wangu ni mjamzito, itakuwaje? Niliwaandikisha watoto kwenye masomo yale ya bana ya hali ya juu, itakuwaje? Mtu anatembea katikati ya barabara ya lami kubwa, katikati she gari inampigia ina klaksone mpaka unaona gari ndio inamkwepa. Watara nasa sukara wama hum bisukara.
maahum
Utamwona mtu analewa bila kunywa, akifika nyumbani kamtazame sasa chumbani, ule mwalikwambiaga yeye hali yake, utamkuta chumbani macho mekunda, analia kama mtoto mdogo, lakini kwa kuwa roho yake ishakufa kwa maneno ya Allah, anajionea ni kawaida tu. Ndiye Al-Uthaymeen akatwambia rahimahullah, Ukiona roho yako iko hivi, maana inafanana na roho za makafiri. Elewa vizuri, hatukusema kwamba ukiona roho yako iko hivyo umekuwa kafiri, lakini ni sifa mbaya. Akasema kwa nini? Kwa kuwa makafiri alladhina la yatta'idhuna bilmawa'idh wala yu'minuna inda da'wati ila Allah, kwa kuwa makafiri wao ndiye hawawaidhiki wanapopewa mawaidha na wakilinganiwa hawamwelekei Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo iko haja, ndiyo maana Allah mwisho akasema hao makafiri, wewe hata ufanyeje, la yu'minun. Na neno la yu'minun, Ibn Kathir rahimahullah amelifasiri akasema ni jumlatun muakkidatun allati jumlatun muakkida allati qablaha, ni neno, ni jumla yenye kutilia mkazo yale maneno yalikuja huko kabla. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tunzirhum. Haya maneno yanatiliwa mkazo na ile neno la mwisho, hata ufanyeje hawatofanyaje, hawatoamini. Hum kuffarun fi kila alhalaini, kwa kuwa hao ni makafiri katika hali zote mbili, za kusikia mawaidha au wasisikii, ni wanani tu? Ni makafiri tu. Lakini kuna suala hapo sasa, jamani, kwa nini tena mtume watolee mawaidha na wenyewe hawataamini? Au sio suala? Ukiwatolea mawaidha ukiacha hawatofanya nini?
Hawatoamini.
Hawatoamini. Sisi tukiambiwa hivyo unafua unasemaje? Niendelea nikachikalie.
Unaenda kujikalia,
Mbona msemi?
unaenda kujikalia.
Utaendelea je? Na ushaambiwa la yu'minuna. Kuna hoja ya mwanzo kwamba mtume aliambiwa sawaun alaihim, sio sawaun alaika, au sio jamani? Ni sawa kwa wale, sio sawa kwako. Bi maana wewe utafanyaje? Utaendelea. Lakini sasa jamani, kazi isiyokuwa na mshahara ni kazi gani? Kazi isiyokuwa na faida, unaenda ukatolewa tu mwanzo, unajua kama hawa wote hawataamini, alafu unaenda kuwatolea mwanzo, wewe unasikia inaingia mwakili.
Ni shida,
Mbona msemi? Wewe ushaambiwa wale. Hii aya ndugu zangu inarejesha hiyo elimu kwa Allah yeye peke yake. Ndiye anajua katika wale makafiri ni kina nani ambao hawatafanyaje, hawatoamini, lakini sio wote.
hawatoamini,
Yaani sio uchukue hivi innal ladhina kafaru ndio kitoka hapa kila kwa anasema hii yote Qur'ani ishapiga muhuri fi nari jahannama. Ndio inawafanyaga wanakutana wale wanajiita eti watu wa harakati wa mujahiduna, anachukua grenade enda kuwapiga watu kanisani. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim andhartahum am la. Sasa kile kubaki kitu gani? Piga! Hapana shekhe, hiyo ni elimu inarejea kwa nani? Kwa Allah. Wewe nenda sema, wale wenye Allah anajua kwamba watu waamini, ni kweli hawatofanyaje?
Hawatoamini,
Hawatoamini. Lakini kuna wenyewe wako miongoni mwa wale wale watafanyaje?
wataamini
Wataamini. Juu hiyo elimu iko kwa nani?
kwa Allah.
Kwa Allah. Ndiye maana nabii acha hii adhabu, aliendelea juu, anajua ya kwamba sio wote. Na ndiye maana wako unashangaa ukisikia katika maswahaba, swahaba anaitwa Ikrima ibn Abi Jahal. Hilo jina mlisikii? Mbona msemi radhiallahu anhu? Unajua jina limewatisha Abu Jahal.
Abu Jahl
Mtoto wake shekhe alifanyaje? Alislim. Yukhriju alhayya min almayyit.
min almayit
Allah anaondoa kizima ndani ya kilichokufa. Baba kafiri mbaya sana, lakini katuachia mtoto akawa Muislamu. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, Abu Sufyan ibn Harb, hao wote walikuwa wapinzani wabaya wa kuupiga vita Uislamu, lakini walitokea kuwa wa kwanza kwenye mstari wa mbele wa kuupigania Uislamu. Kwa hivyo usisikii vibaya, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Wale achana nao, la yu'minuna. Wewe unajua hiyo ni siri ya nani?
ya Allah.
Ya Allah tabaraka wa taala.
Kuna suala lingine ndugu zangu, ili tuingie kwenye aya ya 7. Sasa hao watu Allah ameshasema hawatoamini. Kwa nini hawatoamini? Thumma bayyana ta'ala li'illata fi sababi adami al-iman. Allah kila siku ndugu zangu ndani ya Qur'an ni kitabu chenye maulizo na majibu, sio Biblia. Ina maulizo hayana nini? Hayana majibu. Ndio kitabu cha wenzetu kiko. Kaini akagombana na baba yake, akamuua ndugu yake Abeli, akafika na kimbia huko, akaoa huko huko. Unamuuliza pastori, watu duniani ilikuwa ni hiyo familia moja, au sio? Adam na Hawa na hao watoto wake. Huku kwenye Kaini alikimbilia akaoa huko huko, alimuoa nani? Josh. Tulikuwa kwa msafara, tunatembea, ndiko nafasi natoka fasi ya mguu milimani, kama vile kilomita 7 ya mguu. Tuko na pasteri njiani, akanianza. Nikamwambia umekanyaga mwiba, mpige ngwara, nikamwekea ile ulizo limoja tu. Alizungumza mpaka panakuja ule mtu mweupe hapo, nafusa ni mtoto wa ndege hapo. Nataka unaambie kule akaoa huko huko, akamuoa nani? Na watu familia yenye kubaki duniani, dunia nzima ni hii, huko alioa nani? Unaona sasa mimi ni Muislamu, hautaniambia vile ya Kongo ibanga juu kwemera ngo nagatangaza. Naambia msiache vitu hivyo, hiyo ni urofa wenu huko. Mambo ya imani ni wewe amini hivyo hivyo, ngambia sisi dini yetu ni Qur'anan Arabiyan liqaumin yaqiluna. Qur'an imekuja mkiarabu kwa watu wenye nini? Wenye akili, sio mbuzi sha. Sasa mimi utanipeleka nataka nijue alimuoa nani, majibu hakuna. Sio Qur'ani ndugu zangu. Hao watu hawatoamini. Allah anatubainishia sababu iliyowafanya hao watu wasiamini. Faqala, Allah akasema, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhimun. Sikiliza tafsiri kwenye kitabu chetu. Lianna Allaha, kwa kuwa Allah tabaa ala qulubihim, alipiga mihuri katika roho zao, faaghlaqaha ala ma fiha min batili, akazifunga hizo roho, akazifungania na batili iliyokuwa ndani yake, yani ukafiri umo ndani ya hizo roho, Allah akafunga funga kabisa. Subhanallah. Watabaa ala sam'ihim, na akapiga mihuri kwenye masikio yao, fala yasma'una alhaqa samaa qabulin wa inqadin wa inqiyad. Kwa hivyo wakawa ni watu ambao hawawezi tena kusikia ukweli, kule kusikia kwa kupokea, kwa kukubali na kunyenyekea. Maana hoja ndugu zangu sio kusikia tu, au sio jamani? Kama vile hoja sio kuona tu. Mara ngapi unapita kwenye benki she, unaona mirundo ya hela, lakini unalala na njaa. Wewe unasikiaje vitu? Unaona mirundo ya hela zimepangwa pale sana, lakini ukitoka umeona, ila ukitoka hapo unaenda kulala na njaa. Juu mfukoni mwako huna. Kumbe hoja sio kuona tu, wala hoja sio kusikia tu. Inatakiwa mtu usikie, uweke katika matendo. Ni wangapi waliosikia kauli yao ikawa ni sami'na wa asaina, tumesikia lakini tunaasi. Kwa hivyo Allah akasema anapiga mihuri kwenye masikio yao, fala yasmauna alhaqa samaa qabulin wa inqiyad, wakawa ni watu ambao hawatausikia ukweli, kusikia wa kukubali na kunyenyekea. Kisha akaendelea mfasiri anasema wajaala ala absarihim ghita, na Allah akaweka kwenye macho yao mfuniko, hakuna kuona tena. Fala yubsiruna alhaqa ma'a wuduhihi, wakawa ni watu ambao hawawezi tena kuona ukweli pamoja na ugisi ukweli ulivyokuwa wazi. Uwazi wa ukweli ndugu zangu ni mfano wa jua la saa 6. Kuna kukingana. Jua likichomoza huku, wafupi wakiwa nyuma hawataona, au sio? Tabidi bana Nipishe kwanza na mimi nilione. Likitakuzama huku wafupi wakiwa nyuma hawaoni, lakini likiwa katikati hata mfupi anafanyaje?
Naona.
Analionaje? Juu ni kutizama tu juu yake hivi. Tena hivyo ndio hivi. Lakini kwa huku watakukinga kwa astaghfirullah. Naam. Kwa hivyo huyo ni ukweli uko wazi, lakini wao hawauoni. Allah ndiye akasema walahum fil akhirati adhabun adhim, na watakuwa na huko akhera watakuwa na adhabu, watakumbana na adhabu iliyokuwa kali, iliyokuwa nzito, iliyokuwa kubwa. Hiyo ni tafsiri ya kwenye kitabu chetu kwamba sababu ya hawa watu kutoamini ni kwa kuwa Allah alipiga mihuri katika nafsi zao. Suala, nani wa kulaumiwa? Ni tafsiri ndugu zangu, nani wa kulaumiwa? Allah mfasiri anatuambia, Allah ametueleza sababu ya kutoamini kwao ni kwa kuwa amepiga mihuri roho zao, macho yao, na akaweka vifuniko kwenye macho. Ndio suala nauliza, wa kulaumiwa nani? Watu wanakaa kimya, unaona te? Sasa haya ndio matatizo tuko nayo. Ukitokea kwenye muhadhara wa Biblia, anakuja Mkristo na hii aya, mnasikia Mungu wenu yeye mwenyewe kashawapiga manani mihuri, kisha anasema wala hum adhabu adhim. Mnasikia Qur'ani yenu? Unaona Waislamu wanaimba tena, ametoa aya, ametoa kweli aya, lakini nani wa kulaumiwa? Ndio naambia mzee, usendi haraka, usendi haraka, utasikia huko. Khatama Allahu ala qulubihim. Al-khatmu wamefasiri kwa maneno mawili, at-taghtiya wat-tab. Ile neno khatmu ni mfuniko na muhuri ambao Allah anapiga kwenye nafsi za makafiri. Wadhalika, na hayo kwa sababu gani ndugu zangu? Dhalika anna alquluba, kwa kuwa nafsi ya mwanadamu idha kathurat alaiha dhunub, madhambi yakizidi kwa hiyo nafsi, roho ikifunikwa, maana kila anapofanya dhambi panakuja madoa, kama ilivyokuja katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu Muislamu mwaminifu anapofanya dhambi huwa malaika wanaweka panadoa linakuja kwenye nafsi yake, zada mazada, kadiri anavyozidisha kufanya dhambi ndivyo madoa meusi yanaongezeka mpaka yanafikia roho yote inafunikwa na weusi. Mtume alipofika hapa akawasomea maswahaba kauli yake Allah, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Usioni leo unawatolea watu mawaidha wafati, unawazindua wazindukani, unawakumbusha wakumbuki, unawaelekeza waelekei, sio bure. Rana ala qulubihim, pameshakuwa kutu katika roho zao. Kwa nini? Makanu yaksibuna. Allah hakubali lawama kutokana na yale wanayoyatenda. Ndiyo maana nimekuulizeni hapa, nani wa kulaumiwa? Mmekaa kimya. Allah hawezi kulaumiwa ndugu zangu, anaweka kila fasi, anatueleza. Kwa hivyo mtu madhambi yakizidi, roho ikageuka nyeusi, twamasat nural basira fiha, yale madhambi huzimisha nuru ya roho katika nafsi ya mwanadamu. Nuru ya roho inapotea. Tunazo nuru mbili ndugu zangu. Tuna nuru yenye tunaona kwa macho ya jua, mwezi, taa na kadhalika, lakini kuna nuru ya nafsi. Kuikosa hiyo ndugu zangu ni msiba. Waman lam yaj'ali llahu lahu nuran fama lahu min nur. Ndio Allah anatoa tangazo, na yule ambaye Allah hatomkirimu nuru, sio nuru hii ya mchana ya jua, hiyo ni nuru ya kwenye roho ambayo siku ya kiyama itaonekana saa wazi, basi hatakuwa na nuru yoyote duniani, kaburini na siku ya kiyama.
Hatakuwa na nuru yoyote. Madhambi yanazima mwangaza, yanazima nuru ya roho, nuru ambayo inamsaidia mwanadamu an yufarriqa baina alhaqi walbatili, inamsaidia kutofautisha baina ya haki na batil, inamsaidia kutofautisha baina alharami walhalal, inamsaidia kutofautisha hichi, haya ni mambo ya haram, haya ni mambo ya halali. Lakini mambo hayaishii hapo. Ni wangapi wanajua kwamba hichi ni halali na hichi ni haram, lakini vyote wanavichanga, si wako? Hiyo nuru mtu akiwa nayo inampa na nguvu ya kuachana na ile haram aelekee kwenye halal, inampa na nguvu ya kutoka katika njia ya upotevu ende katika njia iliyokuwa nzuri, njia iliyonyooka. Nurul basira, nuru ya hapa ndugu zangu inazimwa na nini? Na madhambi. Ndiye maana Allah haendi mbali, anatuambia balil insanu ala nafsihi, kila mmoja hapa anajijua yeye mwenyewe, wewe mwenyewe unajijua.
Basira. Kweli
Ni wangapi leo Waislamu wanatuaibisha wallahi barabarani na lufegi, hafuta fegi barabara, yani roho ishakufa, hana hata haya wala hana kabisa. Barabarani ukimsogelea anakupiga chenga ya Wakatolika. Chenga ya Wakatolika mnaijua? Wapadiri walipoanza kufundisha wao Mungu wao ni mtu, lakini wanao wakisema kama ni mtu watu watashtuka. Ndo akasema ngo imana elimu aba persona watatu. Fasi ya kusema mtu wakaweka persona. Persona ni Kirundi.
Kifaransa
Kwa nini walishindwa kusema imana elimu abantu watatu? Tulisikie kama Mungu iko watu watatu tungeshtuka. No, wanawapiga watu chenga aba persona. Yaani Mrundi akisikia persona unajua ni kitu moja la hatari. Si persona yule ule. Na hao Waislamu wetu wa leo na yeye anakupiga chenga hiyo hiyo. Eh bana, mbona unavuta sigara? Ni makruhu. Makruhu ni Kiarabu, sio biseme mkiswahili.
ni chukizo
Hiyo ndio chenga ambayo wanatupiga hata watu wa maulidi. Watu wa maulidi wanatupiga chenga, wanaandika kadi eti bana, kesho kuna maulidi ya Mtume. Hii ni nchi ya Kifaransa, tuambieni, mnasema mkiarabu, wekeni mkifaransa, kesho kuna Noeli ya Mtume. Sio maulidi hiyo.
ni uzao wa Mtume.
Kama ni Kifaransa waweke basi kesho ni kama ni Waingereza kesho ni Christmas ya Mtume. Tuone kuna ataenda. Wewe umepata kadi ya kwenda kuna Noeli ya Mtume. Lakini watu wanakwepa, wanatupigia nini? Maulid. Wekeni mzee, weka lugha yetu. Sisi ni pays francophone hii. Nchi ya Kifaransa weka. Sio leo kuna maulid. Sasa ndugu zangu, nuru ya ndani ya roho inakuonyesha hichi kitu ni kibaya na inakupa nguvu ya kukiepuka. Na hiyo nuru ikishazimika sasa, hatari yake ndugu zangu, fala yakunu lilimani ilaiha maslak, imani iliyokuwa nje ya hiyo roho inakuwa haina nafasi ya kuingia. Wala lilkufri anha makhlas, wala ukafiri umejaa ndani ya hiyo roho hauna nafasi ya kutoka. Unasikia mtu atakwendaje, ataishije? Iman inazungua kwenye roho, inakosa nafasi ya kupita, ya kuingia. Ukafiri, maasi, madhambi yamejaa ndani ya hayana njia ya kutoka. Khatama Allahu ala qulubihim. Atalaumiwa kweli Allah? Ndugu zangu, tuwe makini sana. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alitukusanyia vipigo vya Allah anavyowapiga waja wenye kumwasi. Allah ana vipigo vingi ndugu zangu. Unajua maisha tunayoishi, kuna wakati mwingine mtu yuko mkipigo hajijui. Kumbe hoja ndugu zangu sio kupoteza. Hoja ni kupoteza na ujue kama umefanyaje, umepoteza. Maana yake utafanyaje? Utatafuta. Lakini ukipoteza kama hukujua kama umepoteza, hautafanyaje?
Ndio wengi miongoni mwa Waislamu. Sikiliza vipigo. Mimi mnaweka mode avion jamani. Anatuambia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wa ha huna iddatu umur aqaba Allahu biha al-kuffar biman'ihim 'anil iman. Fata hapa mambo ambayo Allah aliwaadhibu kwayo makafiri kwa kuwaziwia wasisogee kwenye imani. Mtu anatupwa mbali ya imani. Usianze kulaumu sasa atamwadhibu tena kwaje? Usendi na haraka Usubiri mpaka tumalize darsa. Yaani mimi sikuachii nafasi ya kuniuliza, tutalijibu mumu tu. Hivyo vipigo, katika vipigo ambavyo Allah wapiga waja, kipigo cha kwanza hichi tumekikuta katika hii aya ya 7. Vipigo vyote ambavyo viko hapa ndugu zangu vimetajwa ndani ya Qur'an, lakini nilipoikaa niko naandaa darsa nikaona nikisema kila kipigo nikisomee na aya yake tutakesha, nikavichukua tu majina tu. Lakini insha Allah tutapokuwa tukizipitia hizo aya tukafikia kipigo, tutakuwa tunakizungumzia kwa urefu wake insha Allah. Miongoni mwa hivyo vipigo vya Allah, al-khatmu wa-tabu. Ndio hichi kipigo cha kwanza. Allah anawapiga watu, roho zinapigwa mihuri, masikio yanapigwa mihuri. Yaani mtu anaishi binadamu si binadamu, mnyama si mnyama. Sio rahisi kujitambua kama Allah hatokuzindua ndugu yangu, sio rahisi. Katika vipigo vingine, al-akinna ni vifuniko, na akinna Allah anaziweka kwenye roho, mifuniko inafunika roho yote kabisa, mtu anageuka. Walghita, katika vipigo vingine ni mifuniko ambayo Allah anaiweka kwenye macho, na ingine mifuniko inaenda mpaka kwenye roho. Walhijab, kuna vingine vipigo Allah anamwekea mtu ukingo kati yake yeye na uhaki. Unaweza kaishi na mtu mnaswara, anawapenda Waislamu, anafaa nini, lakini kuingia inashindikana. Mpaka Waislamu wengi wanakosea kwa lile neno letu eti anakosa tu shahada. Sikia maneno, anakosa shahada, swala nayo, kwani yeye anasali? Eti anakosa tu nini? Shahada. Sio shahada tu shekhe, ana mambo chungu tele huyu, na yote siku ya kiyama ataadhibiwa kwayo. Hata makafiri siku ya kiyama wataadhibiwa. Kwa nini hawakusali? Kwa nini hawakutoa zaka? Kwa nini hawakuhiji? Kwa kuwa vyote vimekuja kwa ajili yetu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wenyewe wakiwemo.
Sallallahu
Allah anaweka ukingo. Kuna wengine Allah anawapiga vipigo, kipigo kinaitwa alwaqr, yani Allah anaweka viziwizi kwenye masikio yao. Sema ujuavyo mzee, mtu anakusikia tu. Memaliza ya haya shekh, shukran inshallah, shukran inshallah. Yani pako zile shukran na inshallah za kebehi, shukran inshallah, inshallah, inshallah. Kisha toka atambia ati amekuja hapa ule shehe wenu, shehe wenu sio wake, katoa aya zake, aya zake. Nimemsikiliza tu, lakini mimi havikuingia, sio yeye, ana vipigo huyu ndugu yangu. Katika vipigo vya Allah al-ghishawa ni mifuniko ya macho. Hii mifuniko kuna wenye nasikia inachangia majina, lakini ni adhabu tofauti. Kuna wale wanapiga Allah kwa kuweka arran, kutu kwenye roho. Kutu, roho inakuwa iko na kutu. Allah tuhifadhi ndugu zangu.
Amin ya Rabb al-arsh al-azim.
Na kuna wale ambao wamefungwa minyororo yenye haionekani kwa macho, les esclaves des péchés. Kuna watu ni watumwa wa dhambi. Yaani sheitani anaweza kumwambia mwenzake, ona sitakifanya. Si unaona ule yuko nakaa pale, ngoja nikuonyeshe. Naenda kumpeleka kwa Jacqueline, ana ataenda. Mashetani wengine wanakaa pembeni tu hivyo, wanasema mechi hapo. Anakuja tena msemesha tu, twende. Unaona jamani nasimama. Hebu naenda, naenda kwa yule mama bwana nikatulie kidogo. Yaani yuko hayuko, anapelekwa tu.
Kafungwa, anakokotwa, yani sheitani anampeleka anapopataka. Kuna wengine Allah anawapiga vipigo vya asad. Hivi ni viziwizi vya kumziwia mtu kuiona haki. Na kuna wengine al-kufru, Allah roho zao anazifunga na kufuri. Ama ala qulubin akfaluha, wana nini hao? Au katika roho zao pana makufuri, kufuri, yani roho iko kadena sena, fungwa kabisa. Sio rahisi kuamka huyo mtu, sio rahisi. Hivi ni vipigo vya Allah tabaraka wa taala. Na kuna wengine wanapigwa vipigo vya asamam, watu wanakuwa viziwi, albukm, yani hasikii ukweli, anakuwa ni bubu, hawezi kusema ukweli. Walumyi, wengine wanakuwa ni vipofu na macho bado yanaona. Wengine wanapigwa vipigo vya asadu, anakuwa mtu yeye ndo namba 5 wa sheitani kuwatoa watu katika mstari mzuri. Inatolewa adhana mko mkundi, naona mnataka kwenda bwana. Wakina nani wanaitaga je majina yao mjini? Wafanya ibada mutwaa kama ni pako majina ya ajabu ajabu. Naona wazee ndio mmeitwa na yeye Muislamu, swala haina mwisho bwana, kaeni. Iliwahi kuthibiti watu wako mpirani, wakawa mpirani na shekhe, wakaja mtu akamuuliza shekhe wakati wa swala ya alasiri, akamwambia pana, tulia, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Katoa aya akutoa toa aya shekhe.
Katoa.
Wako mpirani, wamefaulu waaminifu wale ambao katika roho zao, katika swala zao wananyenyekea. Sasa mtu akamwambia hiyo shehe ni aje na hapa? Akamwambia tukisali tuko tuna mpira hatutofanya aje, hatutonyenyekea. Kwa hivyo tuache kwanza swala, mpira ukiisha ndio tutaswali, tusali na unyenyekevu. Yani ndio anazuia watu. Tizama marafiki zako katika vipigo vya Allah aswarf, yani watu Allah anawatoa kwenye wako, anawatupa mbali kabisa. Yani mtu kuna wakati unaikana watu wema, lakini Allah anakuelekeza kwa watu wabaya tu. Mpaka watu wanashangaa, baba yake, mama yake, wandugu zake wanaishi, ila yeye tu umeelekezwa kwengine. Hivyo ni vipigo vya Allah tabaraka wa taala. Wadhalal, na kuna wengine Allah, sikiliza Kiswahili, anawapoteza. Nimesemea kusudi Mkorani imekuja hivyo, hadithi zimesema hivyo hivyo. Allah anafanyaje?
Anawapoteza.
Anawapoteza. Usilaumu, usubiri mwisho wa darsa. Kuna wengine wanapigwa vipigo al-ighfal, yani watu wanapigwa vipigo vya kughafilika, yani maisha yake anaweza mtu akaishi vitu ambavyo hamna faida ya dunia wala ya akhira, wallahi, wala yeye havioni, anaendelea tu. Walmarad, katika vipigo vya Allah ni maradhi. Tukisema maradhi sio malaria. Kwa karibu sana utaiona ile aya fi qulubihim marad, katika roho zao mna nini?
Maradhi.
Mna maradhi.
Ila maradhi.
Na wengine taqlibul afida, Allah anazigeuza roho. Na ndiye maana nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alikuwa akipenda kumuomba Allah, anasema Allahumma ya muqalliba alqulub, eh Allah, wewe ndio mwenye uwezo wa kuzigeuza nafsi.
Sallallahu alayhi
Sarrif qulubana ala taatik, zielekeze nafsi zetu kwenye toa, nafsi zetu kwenye toa. Maana kuna wakati Allah anakutizama, unatolewa mawaidha usikii na nini, anaigeuza roho, anambia nenda huko huko bas bas. Na kuna wengine wanapigwa vipigo vya alhaul, alhaulu baina almar'i wa qalbi, yani mtu kutenganishwa baina ya roho, baina yake yeye na roho yake, unakufa shekh. Au Allah anaweza akatenganisha baina yako wewe na kazi, yani kazi yako ndio inakuwa mtihani wa kuungua roho. Mke wako au mme wako ndio anakuwa mtihani kwako, unaishi roho inawaka moto. Watoto, Allah ana vipigo vingi ndugu zangu. Katika vipigo vya Allah, izaghatul qulub, Kuziepusha nafsi, yani zisiuone hata ukweli. Tunaenda kwa ufupi tu, na kuna vingine vipigo vya Allah, al-khidhlan. Allah anakunyima nusra hapa duniani. Utakwendaje ndugu yangu? Utaishije Allah anapokunyima nusra? Katika vipigo vya Allah, al-irkas. Irkas ni watu, mtu anageuzwa. Unaona kuna mtu anasali lakini ni mzinifu, ni mwizi, ni mshirikina, ni nini, ila anafanya kuvertir ya nini? Ya swala. Watu wanamuona msalihina, msalihina. Allah anapiga irkas, anakurudisha nyuma kule, hata msikitini unakuwa hauonekani tena. Watu ndio kumbe ndio alikuwa mambo yake haya. Vipigo vya Allah, tunamwomba Allah tuhurumie.
Amin ya Rabbul Arshi Alazim.
Katika vipigo vizito vya Allah, at-tathbit. Tathbit, ndugu zangu, na hii inatokea mara nyingi sana, unakuwa mzito katika mambo ya kheri. Mfano, tuna matangazo yanatolewa hapa ya watu kujitolea. Yaani kuna mtu maisha hafanyagi nini?
Atoaje
Hatoagi. Kamuulize sasa, anajigamba tu, basi mimi nitatoaga pale. Siwezi mimi nikatoa hela yangu tena ipeleka pale. Siwezi. Yeye anafikiria kwamba ni yeye ndo ameamua hivyo, hataki kutoa. Kumbe Allah ndo ameona huyu mtu mwenendo wake sio mzuri, na hela zako baki nazo. Kuna maayati hii inakuja katika surati Tauba, vipigo vya Allah. Yaani unakuwa wewe mambo ya kheri huonekani. Unakuwa ni yule Muislamu anasala anatoka, mambo ya Waswahili Waswahili usinaambie, au mikutano yao usinaambii. Yeye anajua ni yeye, kumbe Allah amemweka pembeni. Tuwe makini sana ndugu zangu. Katika vipigo vya Allah, at-tazyin, mbaya zaidi hizi ndugu zangu. Yaani mtu anaishi katika matendo mabaya, lakini yeye anaona kwamba ni mazuri. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, inafikia sheitani anawapendezeshea mambo yao. Unamkuta DJ ameikaa mle mnani mstudio, amevaa makaske hivi na kompyuta mbele yake, anaona kama ni mtu mmoja wa hatari, kumbe maskini ni kazi ya kijinga,
makaski kumentaba
kazi poto poto. Au unamkuta mtu yuko mle play ndo PlayStation ndo nini tena, iko mle mle tu, amekaa pale tu anachezesha mpira, sijui hao ni Barcelona, huyu sijui ni nani.
ndio hivyo hivyo. Real Madrid
Unawatizama maskini Real Madrid kwenye iko wanakula hela zao roho baridi, wako unapondekana mwaka chumba kako na jasho na nini, lakini shetani anaonyesha kwamba ya mambo maendeleo, wewe kumbe hujui kucheza pale, mimi na anafunga watu. Unamtizama, khasira dunia wal akhirah, ndio watu wanapata hasara duniani na akhera.
na khair
Katika vipigo vya Allah, wa adamu iradati hudahum wa tathhirihim, ni wale ambao Allah tabaraka wa taala anawatazama, anawaweka mbali ya uongofu na wala hawatakasi miili yao wala roho zao. Katika vipigo vya Allah, wa imatatu qulubihim, Allah kuna wengine anawafisha roho. Mtu ni mzima anatembea, lakini roho kifuani mwake ishaga kufa. Huyo shehe anaweza kufanyia mambo ukashangaa, unajiuliza huyu ni Muislamu au ni mtu gani? Kumbe ni maiti. Katika vipigo vya Allah, imsaku nuri anha, Allah anaondoa nuru, anazuia nuru isifike katika roho za hao watu waovu. Kwa hivyo watu wataishi katika giza lisiokuwa la kawaida. Katika vipigo vya Allah, ja'alul qalbi qasiya, Allah anafanya zingine roho zinakuwa ngumu kushinda hata mawe. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, inakuwa ni roho ngumu ukilinganisha na mawe utakuwa umeyadhulumu, bali hiyo roho inashinda ugumu hata nini, hata mawe.
subhana mawe
Wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu alanhar, kwa kuwa kuna mawe mengine yanapasuka panatoka maji, lakini roho ya huyo mtu, sema ujuavyo, Sheikh, yuko pale pale tu. Mimi ni ngangari, wewe sema tu, sema tu. Sasa watu kama vile hao katika vipigo vya Allah, Ja'alu sadri dayiqa, Allah anawapa stresi za maisha, stress ya maisha. Wallahi, unamkuta mtu iko na kila kitu ila hana furaha ndani ya nafsi. Hicho nimekiona mimi mwenyewe wakati niko naingia ingia mitandao hii ya vijana, mimi naenda kutafuta na niko nafanya utafiti nione nchi gani duniani yenye kuwa na watu wengi wenye kujinyonga. Mimi na utafiti wangu usinifuatilie. Nchi gani duniani yenye na watu wengi wenye kujinyonga? Nikakutana ni Amerika na Ulaya. Na sisi huku tunapigania twende wapi? Majuu. Kumbe kule ndipo pamejaa watu wenye kufanyaje?
Kujinyonga
Sasa nikajiuliza, kura yao inakatikaga kama huku kwetu? Kura yao inakatikaga, barabara zao Gudro mpaka chooni.
haikatiki, safi kabisa. Na
Lakini wenye hawana kazi wana mshahara, wanapokea na hawana kazi. Lakini mtu anapanda kwenye etaji ya 5 anaandika kabarua, anaacha hapo, maisha anaona amenishinda, anaruka para bila mwamvuli. Hawa anachukua risasi anajipiga. Sasa nikauliza pale bana, kwa nini tena hizi nchi ndio nchi zenyewe zenyewe? Afu tena pale watu wengi wenye kujinyonga. Mimi nilikuwa naweza kusema Burundi, waseme Kongo, waseme nini, sisi ndio tunaita ni nchi zenyewe hazina maendeleo. Lakini huko ndugu zangu wakaleta hoja zao, lakini mimi nimeelewa, ukimkosa Allah ndani ya nafsi utaishi na stresi ya maisha. Stress ya maisha, hakuna kitu kitakupa raha, hakuna. Ndio maana unaona wazungu mara anaenda mkabare wapi, anakunywa pombe, anavuta bangi, anafanya droge, pale pote anatafuta chenye kitamstarehesha, hakuna. Mpaka umpate Allah ndio atakomble le vide, ule uwazo umo ndani ya roho hakuna wa kuujaza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, hivi vipigo vyote nani wa kulaumiwa? Mmesikia Allah ametupiga vipigo. Kwa hivyo alaumiwe yeye. Ibn Uthaymin akasema rahimahullah, fa idha ra'aita ahadan, sikiliza maneno madogo mazuri sana. Fa idha ra'aita ahadan qad dalla, ukimwona mtu kapotea, fa'lam annahu sababu fi dalali nafsihi, basi fahamu na utambue kwamba yeye mwenyewe ndio sababu ya yeye kupotea. Asikudanganyi mtu ati hata Qur'ani imeshasema yule ambaye amepotezwa na Allah hakuna wa kumuongoza. Ukachukua tu hiyo aya juu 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 hivyo hivyo, hamna. Sikiliza majibu. Allah anatuambia katika suratul Jathia, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, unamuona yule ambaye kafanya matamanivu yake kuwa ndiye mola wake? Matamanivu yake ndiyo nani?
Mola wako
Ndiye mola wake. Waswahili sio kwa maana kwa kashifu jumi hilo hiyo na kuitana sisi ni Waswahili ndo kulifanya tusi, mimi silikubali. Yeye mimi nalichukua kwamba ni vita ya fikira tulipigwa mpaka tukashindwa kujitambua, ikawa vitu vyetu tunavizarau. Mambo ya Kiswahili, Kiswahili, we ni nani?
Swahili
Wewe ni nani?
Swahili
Yaani umepigwa vita na makafiri mpaka unaona mtu anakuambia eti bwana, mimi badala kuishi Buyenzi bora nikaishi Ngagara. Ngagara mji unatolewa adhana ngapi ule mji?
Moja
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Acha vitu vya hivyo mzee. Buyenzi tufanye tunayoyafanya hatuwezi kuyafikiria wale. Kwanza sisi akida yetu ni salima. Tunamkubali nani?
Allah
Hilo tu basi tumemaliza. Hilo limekwisha Sheikh. Waswahili tukatunga mithali zetu. Tunasemaje? Kipenda roho kula nyama Sasa mimi nakuuliza swali, wewe unakula mpaka ule nyama mbichi, umekuwa mbwa?
mbichi
Juu mbwa ndio anakulaga nyama mbichi. Weye mpaka ufikie kula nyama mbichi, umekuwa draw mzee. Sasa hapo umejipandisha au umejiteremsha?
jiteremsha
Umejiteremsha. Shehe, tuzindukane. Acha mifano mifano ya maajabu eti kula nyama mbichi tu gani? Piga mpe mke wako afanye michopo shehe. Piga kachoma pale, weka na marowe.
Lakini habari za vipenda roho hamna hizo shekhe. Allah anauliza, anasema, je, hamuoni yule ambaye kafanya kipenda roho chake kuwa ndo Mola wake? Sikiliza neno la kufata, wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah akampoteza baada ya huyu jamaa kujiwa na uongofu akaukataa. Nani wa kulaumiwa hapo? Nani wa kulaumiwa?
Yeye mwenyewe mwanadamu.
Allah. Kampoteza baada ya kujiwa na nini? Na elimu, uongofu, ye mwenyewe akapinga. Ndo Allah anakwambia basi nenda huko huko. Baada ya kupotea kwa ujuzi na uongofu na ameshauona ukweli akauacha, Allah akafika anasemaje mwa hii aya, wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Allah akafika anapiga mihuri katika masikio yake na katika roho yake, wajaala ala basarihi ghishawa, na akaweka kwenye macho yake vizibo. Kisha Allah akaweka istifhamu ya nguvu, anauliza faman yahdihi min ba'di llah, nani atakayeweza kumuongoza huyo baada ya Allah kumwacha katika upotevu? Nani mwingine atamuongoza? Hata ufanyaje haelekei. Ndiye Allah akasema afala tadhakkarun, jamani, hivi hamzindukani? Hamtafakari? Hamkumbuki? Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, sikiliza kwamba Allah hawezi kulaumiwa kumpoteza mtu, hampotezi ila baada ya yeye kuanza kufanyaje? Kupotea. Sikiliza hii aya. Allah anasema katika surati Nisa aya 155, Allah anazungumzia kuhusu Mayahudi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fabima naqdihim mithaqahum, kwa kuvunja kwao ahadi. Kosa la ngapi hilo? La kwanza. Wa kufrihim biayati llah, na kukufuru na kupinga maneno ya Allah. Kosa la ngapi hilo? La pili. Wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqqi, na kuwaua kwao mitume manabii bila haki. Kosa la ngapi hilo? La tatu. Wa qawlihim qulubuna ghulf, na kauli yao walikuwa wanajigamba mbele za watu eti Muhammad aseme anavyotaka, roho zetu zimefungwa, maneno yake hayataingia. Wewe unasema aje watu? Baada haya yote haya, sikiliza sehemu ya kufuata ya aya, bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, Allah aliipiga mihuri nyoyo zao. Kwa nini? Bikufrihim, kwa ukafiri wao. Sasa usichukulie tu juu Allah kashampoteza mtu bana. Kaanza yeye mwenyewe kutafuta upotevu, Allah anakusukuma huko huko. Aya ya mwisho ambayo tutamalizia darasa letu leo ndugu zangu, kauli yake Allah, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Sikiliza maneno ndugu zangu, Allah anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma zaghu, katika surati Saf aya ya 5, walipojiweka mbali ya ukweli. Mnasikia ni Allah ndo kawaweka mbali wao wenyewe kwa nafsi zao na uamuzi wao.
Ndio umejiweka
Achana na wale bwana, si twende zetu huku, sisi ni Kabondo Star, wakina Kitchen Dawa, Kitchen Party, Kitchen Begi na makundi mengi, The Boys nini, yamo shekhe, yamo wao wenyewe shekhe. Vijana wanaitwa vijana wa Kiislamu, nakutana nimebandika tangazo hapo juu, wako mkilio.
the boys.
Mnalia nini? Tunalia kwa juu tumezaliwa Afrika. Sasa mnaona ingekuwaje? Bora tungezaliwa tuko paka au imbwa, lakini Amerika. Hao wao unasikia waangalie ni binadamu hao.
Minyama kule ushajifia au
Ulaika kal an'am bal hum adall, hao ni sawa sawa na minyama, bali afadhali nini? Minyama shekhe. Falamma zaghu, walipojiweka mbali ya ukweli, wakajiweka kando ya ukweli, Allah alifanyaje? Azagha Allahu qulubahum, Allah akaziweka mbali kabisa roho zao huko huko. Mwisho akasemaje? Wallahu la yahdi alqauma alfasiqina, na hakika Allah hawaongozi watu mafasiki. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah hawezi kufanyaje? Kulaumiwa. Wewe ukiamua kupotea ni wewe shekhe, ni wewe una akili. Watu wengi anakuambia anakupeleka kwenye mlango wa tauhid. Kwani shekhe wewe umwamini Allah bwana? Anambia mimi ninamwamini shekhe. Na wewe Na mimi namwamini. Sasa ukilala leo usiku sifungi mlango. Kwani haumwamini Allah? Jamani, hatumwamini?
Tunamwamini.
Sasa mnafunga tena mlango wa nini? Muamini, wache mlango wazi. Soboto. Tanyanyuliwa we na matela Sheikh. Allah ametupa nini?
Akili.
Akili Sheikh. Akatupa na sheria kama wewe fanya sababu bila kutegemea sababu. Mtegemee msababishaji wa sababu ili zisababike.
Akusa
Naam, basi. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tutasimamia hapa. Wiki kesho bimashiati Llahi tabaraka wa taala tutaanza kundi la tatu, kundi la wanafiki kwa aya 13 bimashiati Llahi tabaraka wa taala.
insha Allah, insha Allah.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin, amin, amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.